Wananchi hao wamezungumza na kituo hiki na kusema kuwa wamekuwa wakifanya hivyo kutokana na kijiji chao kuwa hakina zahanati na hivyo huduma za kiafya mara nyingi huzipata katika kijiji jirani, lakini kutokana na umbali uliopo baina ya vijiji hivyo viwili wanalazimika kumchangia mhudumu atakayefika kuwahudumia katika kijiji chao.
Kwa hapa kijijini kwetu tunawatoa wahudumu kule kwa kutumia gharama ya shilingi 500 hadi kuwaleta hapa na kuwasafirisha.
Tutapata faida endapo huduma itakuwa imesogea jirani.
Huu ni mpango wa wenyewe ambao waliomba wao wanaenda kumchukua mganga aje wanawapimia hapa. Pikipiki ile sababu wanasafiri kwa pikipiki, anapanga maana wanamlipia nani, wanachangia mafuta kwa mwenye pikipiki. Si kwamba wana mpango wa serikali, si mpango wa wao waganga kwamba tunakuja, waliomba wao kuwa tusiwe tunakwenda kule.
Kufuatia kuibuka kwa changamoto hiyo, kituo hiki kimezungumza na diwani wa kata Matembwe Innocent Zakaria Gwivaha. Anakiri kuwepo kwa adha hiyo, huku akieleza mikakati ya kata kuhakikisha kijiji hiki kinapata zahanati.
Ni kweli adha hii ipo. Wakati akina mama wanataka kupima kliniki watoto wao, ni kwamba hapa hakuna zahanati. Kwa maana hiyo lazima mhudumu atoke kwenye zahanati ya kijiji cha Isoliwaya kuja kuwapima hapa. Kwa hiyo akina mama hao wanachangia shilingi 200 kuna wakati au shilingi 500 ili kwa ajili ya huduma usafiri wa mhudumu aweze kuwahudumia. Kijiji chenyewe kilianzisha mpango wa kujenga zahanati kwenye kijiji hiki kwa maana ofisi ya serikali ya kijiji cha Lyalalo.
Mbunge wa jimbo hilo Edwin Swalle akiwa katika mikutano yake ya kusikiliza kero za wananchi kijijini hapo amesema kuwa jambo hili linahitaji kufanyiwa kazi kwa haraka ili zahanati ya kijiji hicho ikamilike na kuanza kutoa huduma kwa wananchi, huku yeye akichangia mifuko 30 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hii.
Jengo hili tumeongea na mwenyekiti mara kadhaa, ilikuwa leo limekwisha, mheshimiwa mwenyekiti, lakini tumeongea hapa, tumekubaliana na mwenyekiti na mwenyekiti wetu wa chama wa kata na mpiganaji wetu Bwana Majura, afisa kata wetu, tumezungumza vizuri hapa. Tumesema kwa kuwa mkurugenzi mpya ameshakuja kwenye halmashauri yetu ya Njombe, sawa sawa jamani, tumekubaliana kwamba tuunganishe nguvu sasa, mimi mbunge, diwani wenu na mwenyekiti wetu wa kijiji na serikali yake na afisa kata, tutamleta huyo mkurugenzi mpya hapa Lyalalo atekeleza ahadi iliyobaki. Lyalalo hoye!
Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.